Kuhusiana na ishu ya Young Africans. Nakumbuka mwaka jana tulipiga kelele mimi na wewe hapa kuhusiana na namna ambavyo walivyokuwa na deal lao lile la kati ya Young Africans dhidi ya Gael Bigirimana.
Bwana Gaeli.
Waliachana naye lakini bado akaendelea bado kusalia klabuni kwao, kwa maana kwamba pale Avic Town. Tukawa tunamuona kwenye picha ambazo ziko nyuma ya kamera. Sijui si wadokozi kidogo vitu tunaviona.
Kabisa.
Sasa leo nimeona TFF kwenye ukurasa wao rasmi kabisa, nimekuwekea hapa David Pass, utapita nayo taarifa hiyo. Wameandika, wameweka taarifa kuhusiana na taarifa kwa umma kuhusiana na taarifa mpya ambayo inahusu pia klabu ya Young Africans, na kichwa cha habari ni kwamba Young Africans wamefungiwa kusajili mpaka pale ambapo watafanikiwa kumlipa gharama za kuvunja mkataba mshambuliaji wao wa zamani Lazarus Kambole. Sasa
Ni uamuzi ambao umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Hii ni mara baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo Lazarus Kambole. Sasa mchezaji huyo raia wa Zambia alifungua kesi FIFA akidai malipo ya malimbikizo ya mishahara na fidia ya kuvunjiwa mkataba. Young Africans ilitakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekelezwa hukumu hiyo. Sasa wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili. Hii imetolewa leo Aprili 30, 2024 na Clifford Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano wa TFF.
Ndio. Shukran sana. Aprili 30, 2024.
Leo ya mapema kabisa hii ya moto.
Leo leo bado ya moto vibaya mno hiyo. Sasa unajua Jeni Rais ametuambia kwamba malengo yake ni kucheza michuano ya klabu bingwa duniani. Sasa klabu bingwa duniani huwezi kwenda kama timu yako ni management inakosa watu sahihi wa kushughulikia mambo madogo madogo kama hayo. Na sasa Kambole mshachana naye, si ndivyo? Mkafikishana mpaka mahakamani. Mkaambia bwana mlipe kiasi hichi cha fedha. Then mashindwa kulipa kiasi cha fedha mpaka TFF wanakuja kuwafungia nyinyi. That means nyinyi ndani yenu nyinyi hamjielewi. Yaani hamjui nini inabidi mfanye ama mnakosa hata kusoma vitu vyenu vya msingi. Yaani kama mlienda mpaka mahakamani na kesi mkashindwa, kwa nini msimlipe mchezaji? Ni vitu ambavyo naamini pia vinakwenda kuharibu image hata pia klabu kimataifa zaidi. Kama unataka big players, kama watu wanakuwa na migogoro nayo kwenye mambo kama hayo, ni ngumu pia kwa wewe kuweza kukupata au kuweza kujiunga na wewe. Tumeweza kuona taarifa hii, kwa taarifa kama hizi tumeweza kuona kwa hizi mid table teams Tabora wapi na, lakini kwa timu kama Young Africans ambayo wao wenyewe wanasema malengoni wanataka kufika kule, huwezi kufika kule kama unakuwa unafanya mistakes za namna hii kila siku.
Yes.
Na hii ni kwa mara ya pili inatokea jambo kama hili ambalo ni la aibu sana. Tunasifu sana Young Africans, wana safu bora sana ya uongozi, lakini bado kwenye mambo kama haya inabidi pia waeke macho. Sijui nani anahusika na hili jambo, lakini naamini jambo ambalo mimi naamini pia walipaswa kuliclear kabla haijafikia huku. Sababu walipoa siku za kulipa deni, deni hawajalipa.
Yeah. Yes.
Mchezaji ambaye nyinyi mlitaka kuvunja naye mkataba, mlipeni mtu hela aondoke zake.
Ndio.
Ambaye pia mweze kupata mchezaji mwingine bora zaidi kuliko huyo Lazarus Kambole. Mchezaji ambaye naamini pia alikuja Young Africans, kweli aliwapiga shoti. Shoti kweli ilikuwa shoti. Sababu gani? Alikuja Young Africans hakufanya kazi ya mpira. Kwa hiyo hiyo ilikuwa shoti, iko wazi. Na tuliwaambia hii ni shoti, wakaipokea. Na shoti na imeshadhalilisha hapo.
Ndio. Tayari.
Imewadhalilisha.
Sawa, uko sawa.
Wewe unasemaje?
Unachoongea uko sawa. Mimi naungana na wewe 100% leo. Zote.
Kwamba
Yanga hapa wanapuyanga.
wanapuyanga, wamepuyanga. Maana ni kwa mara ya pili David Passo, unaona
Wamepuya. Hii sasa hii ni kupuyanga square. Kupuyanga, kupuyanga manake kuyavaga.
square.
Wameyakanyaga.
Mimi naweza kusema pia ni mambo jambo la aibu.
Kwa sababu huwezi ukaitwa klabu kubwa ajuza.
Ni aibu lakini.
Unajua Yanga sio kikongwe tena, ni ajuza.
Ajuza huyu.
Yanga na Simba ni maajuza. Huwezi ukawa ajuza kwenye soka la Tanzania alafu ukafanya makosa ya namna hii, kwa sababu
Hivi ni makosa, ni uzembe huu.
sisi tunaamini Yanga na Simba ni kielelezo la soka la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa vilabu vingine hivi vya mid table kuweza kulearn kutoka kwao, yani vijifunze kutoka kwa Yanga na Simba, si ndio?
Na Afrika Mashariki pia. Mze kutoka kwao.
Lakini leo hii klabu ya Yanga hii ni mara nyingine tena na ni mfululizo wa matukio. Lile alijaisha lile la kufungiwa na FIFA kusajili, si ndio? Pamoja na TFF, kwa sababu mchezaji wao mmoja hajakamilisha zile taratibu.
Ndio.
Sasa leo inakuja jipya hili Lazarus Kambole, bwana Lazaro Kambole kuwapeleka Yanga FIFA kuhusiana na malipo yake ya malimbikizo ya mishahara na fidia ya kuvunjiwa mkataba.
Ile imekuja jipya tena ile.
Unapokuwa mchezaji wa timu fulani, unasaini mkataba aidha miaka miwili, miaka mitatu, na kuna vipengele pale. Aidha wewe ukitaka kuvunja mkataba na klabu hiyo, unatakiwa ulipe klabu ile mzigo kiasi fulani. Wewe unapovunjiwa mkataba unatakiwa upewe mzigo wako kiasi fulani kutokana na mkataba unavyotaka pale kwenye vifungu.
Unavyosema.
Sasa kama inatokea mchezaji wako huyo umeachana naye, hukumpa malimbikizi ya mshahara, lakini pia umemvunjia mkataba, hukumlipa fidia, si ndio? Ya kuvunjiwa mkataba wake, ina maana Yanga wako in wrong position. Na walipewa siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa na FIFA. Sawa sawa, lakini Young Africans hawajafanya hivyo.
Mwezi mmoja na siku 15.
Sasa kwa maana kwamba kwanza unaweza ukasema ni kudharau mamlaka za soka duniani wenye mpira wao, lakini pia kudharau mamlaka za soka za hapa nchini Tanzania, kwa maana TFF, kwamba okay, pesa tunazo lakini hatupeleki.
Ama kuwadharau wenye mpira wao.
Tuone kitu gani kinatokea. Hii sio taswira nzuri kwa klabu kama ya Yanga.
Kama pesa hawana. Kuna kipindi hapa alikuwa Jimmy Kindoki wachangia mchango kwenda kumlipia fine mmoja kati ya viongozi wa klabu ya Young Africans. I don't think si alikuwa ni Ally Kamwe au what.
Yes.
Wachangisha mchango, sio hivyo? Mashabiki wakachanga wakapeleka hela. Ina wachange kama hawana hela.
Achana hivyo vitu.
Kama wachange, yani kama hela hawana.
Yaani hapa
Yani hiyo maana yake hela hamna.
Yanga
Wachange, waambie mashabiki wao, wanachama
waache janja janja. Waache hizi janja janja kwa sababu gani?
wachange.
Young Africans wanaingia na mashirikiano na wadhamini kila kukicha. Yanga wanaingia wadhamini pale kila kukicha.
Inaharibu image.
Kila kukicha Yanga wanaingia, wanapata fedha, wanapata nini. Lakini hii inatia doa klabu. Kuna watu wanaweza wakawa wanaichukulia poa kwa sababu Yanga sasa hivi inafanya vizuri kwenye ligi. Yanga imefanya vizuri pia kimataifa. Yanga sasa hivi wana utulivu. Yanga sasa hivi hakuna eka eka. Basi watu wanaweza wakawa wanawachukulia hili swala poa tu kwamba hii taarifa ya FIFA kufungiwa, watalipa, watafunguliwa, watalipa, watafunguliwa.
Bali
Hata wewe kwenye maisha ya kawaida unaporipotiwa kila siku kicha kesi zako pale kituo cha polisi, kila siku kuna kesi yako, unajitengenezea doa ambalo kufutika ni ngumu, kwa sababu hata siku ukifanya kosa dogo watu wanajua umefanya kosa kubwa. Sijui unaelewa vizuri?
Kumbe kwa kila siku wewe.
Kwa sababu wewe kwa wai wewe kila siku bwana, mara umechukua kuku wa watu wewe bwana, mara umeiba pikipiki ya watu wewe, mara umepiga mtu wewe, mara sijui umefanyaje wewe. Sasa Young Africans kila kukicha wanaingia kwenye vitabu vya FIFA kufungiwa. Hii ni doa na hii ni dosari kubwa kwa klabu kubwa kama Yanga. Wao wanajiita sasa hivi ni klabu ambayo imepiga hatua katika ligi, iko wazi, wachezaji bora wanasajili, wanafanya vizuri kimataifa, lakini vitu kama hivi vinatia doa. Kwa hiyo hizi janja janja waziache, hazitawasaidia hizi, kwa sababu mchezaji unapomsajili sheria zile za kimkataba zipo.
Ama mbilinge mbilinge hizo.
Mchezaji anasajiliwa, analipwa signing fee yake, mshahara wake ni hivi. Sasa sawa? Anapovunja au unapovunjia mkataba wake anatakiwa umpe kiasi fulani, lakini na mishahara yake. Sasa hapo kuna vitu viwili, kuna malimbikizo ya mshahara wake pamoja na madai ya kuvunjiwa mkataba. Si unaelewa vizuri hapo?
Ndio.
Kwa hapo kuna vitu viwili. Sasa kuna ukimya wenye harufu mbaya ambayo pengine inaendelea kuwaandama Young Africans.
Kimya upi huo mzee Ulumbi?
Huu ukimya ambao kila ukicha unatokea kuifungia klabu ya Yanga kufuatia kushindwa kumsajili mmoja wa wachezaji wake muhimu. Kuna kipindi cha nyuma unakumbuka kina Gael Bigirimana, si ndio? Lakini pia kuna mchezaji wake ashatumika kwenye ligi kuu, FIFA ikaja ikafungia hapa majuzi before haijatokea. Mchezaji ashatumika hadi kwenye ligi kuu ya Kanada Tanzania bara, FIFA akaja wakamfungia na TFF akaja wakamfungia. Kanuni zinasemaje kuhusiana na hilo? Mchezaji aliyotumika kwenye ligi kuu na hajasajiliwa TFF pamoja na FIFA, si ndio? Na CAF wamfahamu, sio? Then ametumika kwenye michuano hiyo, si illegal hiyo?
Maki ni illegal. Illegal.
Sasa inakuwaje hilo jambo likawa kimya?
Naomba turudi tumtafute.
Baada ya FIFA kuifungia Yanga, TFF nao walichukua pia jukumu nao kuwafungia Young Africans. Ukija kwenye sheria za FIFA, kama umepitia vizuri bwana Walter, na kanuni za mpira ni kwamba Mchezaji asiposajiliwa rasmi kwenye mifumo yoyote au mifumo yote ile ya FIFA na TFF, basi mchezaji huyo ni batili.
Na kama ni batili?
Kama mchezaji huyo ni batili kimantiki, mchezaji huyo ambaye hakutimiza masharti ya usajili kamili ni batili, na kama akicheza katika ligi yetu basi michezo husika itahesabika ni batili. Sawa, na hivyo klabu yake itapoteza michezo husika aliyocheza mchezaji huyo. Yanga ilitakiwa pengine kwa hiki kilichotokea, mchezaji yule kufungiwa, mchezaji yule kuwatia Young Africans doa kwamba hajasajiliwa na TFF, si ndio?
Hivi hiyo tu moja. Hivi mchezaji
Yanga leo ndo mchezaji hajahusika, Yanga wao ndo walihusika kwenye hilo, wao wenyewe wamejitia doa.
wamejitia doa.
Sasa hapo kilichotakiwa kuwa ni kwamba zingehesabiwa mechi kikanuni na sheria za mpira unavyotaka. Mchezaji amecheza mechi ngapi, kashinda mechi ngapi, zinachukuliwa zile point na magoli matatu, zinapokwa pointi 3 na magoli matatu.
Magoli matatu
Of course ni pointi 3 na magoli mawili kwa kila mchezo ambao kila mchezaji husika aliyotajwa na FIFA kutokutimiza masharti ya usajili katika hizo mechi alizocheza.
kila mchezo. Kwa hiyo maana yake pointi mechi tatu kacheza mechi tatu baki alama inakuwa alama 9.
Kama alicheza mechi 3 na magoli mawili mawili kwa kila mechi.
Tatu alama 9. Acha na alama tu hizo. Alama 9 akicheza mechi 4 alama 12. Ndio maana Kamwe hatambi. Kumbe ndio maana Ally Kamwe nimemsikia leo hatambi kabisa.
Unajua kuna vitu sheria hizi za mpira watu huu kimya huu ni mbaya. Kwa sababu gani? Sheria zipo zimetengenezwa. Mchezaji hajatimiza masharti au vigezo vya kusajiliwa TFF pamoja na
Sasa najiuliza mchezaji huyu amecheza mechi yote za CAF, acheza vipi mechi za CAF?
za ligi kuu hajacheza
Kachezaje hizo mechi?
bila kusajiliwa. Kwa hiyo TFF pia wanahusika hapa.
Na kwa nini jambo limekuja kuvumbuka sasa hivi? Au mchezaji huyu ameingia dirisha dogo?
Aingie dirisha dogo, aingie dirisha kubwa, mchezaji anaposajiliwa ni lazima.
Sababu unajua najaribu kuwaza mchezaji ambaye hajasajiliwa ameweza kucheza mechi za CAF au watu wametegesha hii.
Wametegesha vipi?
Yaani CAF sio sheria zao. Mchezaji ambaye hajasajiliwa anaweza kucheza mechi zao. Au kuna vipengele kwenye kusajiliwa kuna vijakaa sawa. Ili kutokusajiliwa au kuna vipengele havijakaa sawa. Unajua inaweza kuna scenario mbili hapa. Kuna issue ya maana kama vipengele havijafanikiwa maana yake automatically ni batili.
Yaani kwamba mchezaji kwenye ile awali iliyopita ni kwamba jina la mchezaji alikupelekwa TMS kwa maana kwamba TMS ndio lazima jina lipelekwe ili lisajiliwe, si ndio? Kama una kumbukumbu vizuri barua ya TFF ile awali ilivyokuwa.
Sasa kama jina hajapelekwa, unajua hii football nchi bwana hii. Sasa mbona mtaki kusema kama tu majina yenyewe yampeleke?
Kwa nini vitu vinakuja kuibuka na hatima yake ni nini?
Right now.
Sawa, wamefungiwa, watafunguliwa. Je, kikanuni na sheria zinasemaje?
Natamani mpate mtu ambaye ni mtaalamu wa sheria na masuala mimi inabidi nimuulize, na naamini labda yeye huenda labda akawasaidia wadau pia waweze kuelewa hili swala.
Tutawapigia.
Umezungumza hapo hiyo act kwamba kwa maana kwamba mtu anapokonywa alama tatu magoli mawili, na je, mchezaji huyo ilikuja akacheza hizo mechi za ligi kuu? Je, ligi kuu au bodi ya ligi kuu walikuwa hawajui? TFF walikuwa hawajui? Na kama akacheza mechi za CAF, je, CAF wao walikuwa hawajui? Na kwa nini hili jambo lije lizungumzwe sasa hivi? Isingezungumzwa wakati wote huo. Kwa hiyo nafikiri ni scenario ambayo ni complicated kwa sababu Young Africans wenyewe inaonekana hili swala hawataki kulizungumza, na TFF wenyewe hili swala pia wameamua kuweka katika mabano, kutuacha sisi tukae humu, tukae tubashiri, kwa sababu kama
Hamna mtu anabashiri hapa, tunaongea kikanuni na kisheria na kitaratibu.
yani kwa maana kwamba kwa mimi mchezaji ni nani? Hiyo issue ni kwa issue ni inabidi ujue mchezaji ameingia dirisha dogo, dirisha kubwa.
Mchezaji hawajamweka.
Sababu kama kiingia dirisha kubwa, mama yake mchezaji amekaa msimu mzima hapa, unaenda kuisha msimu, mchezaji hajasajiliwa.
Hii hapa ndio hii hapa ambayo wewe ulikuwa unaitaka.
Twende. Tolewa April 12.
Hii ilikuwa Aprili 12 kabla ya hii sasa ya leo. Kwani klabu Young Africans iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA.
Hebu isome.
Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka Annex 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji, sawa, RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili, yani TMS.
Malipo ya mchezaji huyo, tuendelee.
Yes. Licha ya kukumbushwa kufanya hivyo, yani hapo TFF iliwakumbusha kufanya hivyo.
Bwana lipeni hela.
Kwa hiyo TFF hapa aliplay part yao.
Yaani maana kwamba wakuingiza hela gharama za usajili wa mchezaji huyo, si ndio?
Yani hawajaingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili, yani TMS. Licha ya TFF wao kuwakumbusha Young Africans mara kwa mara. Sasa klabu hiyo ikawa imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwenye secretariat ya kamati ya nidhamu ya FIFA, ambapo suala hilo lilifikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Sasa
Alifikisha kwa nani? Au barua haijaeleza?
umesikia hapo, kamati ya nidhamu ya FIFA, si ndio? Klabu hiyo ilitakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa hizo kwa secretariat ya kamati ya nidhamu ya FIFA, ambapo suala hilo lilifikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Sasa kutokana na uamuzi huo, FIFA na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani. Hii ni kwa wachezaji wa ndani.
Okay, fine. Kwa hiyo maana umeelewa sasa hapo? Nilikwambia sio kwa jina haijapelekwa. Kuna kipengele kimemess ambao ni kwenye hiyo
Hiyo annex ya tatu.
price ya ambayo ilitumika kumsajili mchezaji. Nimemiss hapo. It's kitu kidogo sana. Tazama ambao yaani ni kitu ambacho kwa upande wao Young Africans ilikuwa kitu kidogo.
Hakuna kitu kidogo hapo.
Kwa sababu gani? Kama amekaja mchezaji, kwa nini price yake usiweke? It was just a simple, sababu it just bora ni kiasi hichi. It's over. Umeelewa? Kwa hiyo unaona sasa namna ambavyo watu wamekuwa wakichukua poa vitu kama hivi. Kuchukua chukulia poa huku ni kuchukulia poa. Na kwa siku za kuleta hii kitu sasa bwana TFF pale Karume si karibu, taenda to Karume. Kwa hiyo
Sawa, limetoka hili hapa la Yanga kufungiwa kwa wachezaji wa ndani, FIFA na TFF, likaja hili la Kambole. Kwamba Kambole yeye ana madai yake ya kuvunjiwa mkataba, lakini pia malimbikizo ya mshahara wake, akaipeleka Yanga FIFA na yeye akashinda hiyo kesi ya hukumu, kwa maana kwamba Yanga walipaswa siku 45 wao wamekamilisha madai hayo, lakini hawakufanya hivyo. Sasa Yanga amefungiwa. Sawa sawa, eh? Yanga amefungiwa hapo. Unakuja kujiuliza maswali, ni nini ambacho wanakifanya?
Sasa
Ni wanapuuzia?
nimekuwa unajua ni kuna ile mtu kufeel kwamba na namba yako nitakupigia tu.
Ni wanadharau? Na ambako ndakupigia.
Yaani nitaongea ili swali linazungumzika. Wewe sina kuweza. Unajua kuna kujuana na kuna kufuata sheria za sehemu husika, ofisi husika. Inawezekana Dave huko pale TFF bosi, lakini kuna utaratibu wa wewe mimi kuweza kukufikia wewe. Haijalishi kama tuna ushikaji, tunajuana.
Nitamtafuta hapa Musa Kisoki, baadaye tutaongea naye.
Tupate mwanasheria sahihi, lakini ni kitu ambacho
Atatupa vitu ambavyo vimesimama, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa vyama vya wachezaji Sputanza.
huenda pia akatu sababu
Musa Kisoki atatufumbua na atatuambia hapa kuona hiki kitu ambacho kinaendelea ni nini, lakini lazima Young Africans kwa hiki ambacho kinaendelea wajitazame, kwa sababu wanatia doa klabu yao. Mafanikio ni makubwa wanayopata, lakini hivi vitu vidogo vidogo tumevisikia, hivi vitu ambavyo tunavisikia kwenye vilabu vingine ambavyo vinakuwa, ambavyo havina uwezo wa kuafford kulipa wachezaji kwa wakati. Young Africans uwezo wanao, na hizi sheria Yanga wanazo hizi sheria vizuri kabisa, wana wanasheria pale, wana mawakili, wana kila kitu.
Sasa sijui wanafanya kazi gani.
Kwa hiyo kama haya mambo yanaendelea kutokea na sisi tunaweka muda kujadili,
Yaani kama mnakaa mnazura na timu wote, mnazura na timu ofisi nzima, mambo kama shindwa kuyafanyia kazi, sasa mimi hakuna haja nyie kuwa wengi ofisini.
wanafanya Yanga kwa upande mwingine kote wamefanya vizuri kwenye ligi, kwenye nini.
Yaani
Haya mambo mbona sasa hivi Simba hatuyasikii? Wewe Simba umeshawahi kusikia amefungiwa kusajili lini?
Huenda kwa sababu kuna watu ambao wanakaa ofisini, hawaendi wote uwanjani. Wanapata muda wa kufanyia kazi yale ambayo inabidi afanyie kazi katika namna ya kiofisi, kwa sababu kuna mtu ambaye kazi yake ni kukaa ofisini kufanya kazi taratibu, secretariat, sio hivyo? Na kwa watu ambao kazi yao kuzura na timu. Huenda Young Africans wamewekeza zaidi nguvu kuzura na timu, kitu ambacho ni kipya, ni positive kwa upande wao, wanaona ni kitu kizuri na kimekuwa kiwasaidia, lakini wanasahau kwamba kuna vitu vingine inabidi vifanyike, vya inabidi vifanyike pia vitu vingine inabidi vifanyike ambavyo usaidia timu katika masuala kama haya. Huenda watoto wanaanza kwenda Mwanza, wanaanza kwenda Bukoba, trip zile, wanasahau kufanya kazi zao za msingi kama hizo. Yaani haiwezekani kitu bwana mlipe mtu na siku 45, ulipe mpaka taarifa inakuja hivyo.
Sawa bwana.
Mambo gani?
Sawa, sawa.
Mambo gani bwana Yanga Afrika?
Ba Yanga hapa kwa kweli hapa mpeni Kambole lake bwana.
Yanga mambo gani Yanga mnafanya bwana Yanga Afrika nyinyi?
Ni Kambole aondoke zake bwana. Mimi nishaambia wewe no ball, mkasema mimi oh chwala wewe mchambuzi nini?
Hajacheza sawa.
Mimi sio mchambuzi kila mtu.
Ukaitwa mchambuzi nini?
Nikamwambia mara wewe umetumwa, nikamwambia yani no ball huyo na haya kawa ponzi sasa.
Kawaponza.
Waiki nani?
Bwana, tuondoke bwana.
Kauli ya
Leo ni Jumanne afu ndio kunivuruga sasa.
kesho Mei Mosi kwa fanya kazi. Basi.
Kesho siku ya kazi, nitakuja hapa kesho.
Sawa. Tuondoke.
Tuondoke wapi? Nimepenyezewa mimi.
Nini tena?
Nimepenyezewa afu tuondoke?